Bwana, usiompenda kaja huyu hapa. Leo nataka niwaletee tukio tena lile lile, yale matukio yangu yale ya bichi yale. Msionipenda nimerudi tena leo. Leo bwana, nimeibuka mitaa Beach Coco, sikukuu ya Christmas leo nilienda kupunga upepo kidogo. Kuna matukio mengi sana nimeyaona bichi, nikaona sio vyema, lazima niwaletee watazamaji wangu muangalie na muenjoy. Umeona hapo, kama unaona askari hapo, kuna tukio fulani hivi kaliona watu wananyanduana kama unavyowaona wapo, wananyanduana live kabisa bila uoga, wananyanduana live kabisa, ni bila chochote cha kuhofia. Umeona tukio kama hili ndio hili nawaletea, na bado kuna watu wengi sana hapa wananyanduana live, unavyomwona huyo binti huyo na huyo kijana ya wana enjoy life inapo jamaa ananyandua live bila chenga. Bado tena nawasisitiza wazazi, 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 bado nawasisitiza tena jamani, kuweni makini na hizi sikukuu na watoto wenu. Mimi mtanichukia mpaka basi, mtanichukia mpaka basi, kuweni makini. Unavyoona hapo huyo binti mtoto mdogo kabisa huyo anavutwa na vijana wangapi? Wawili wanamvuta, wamempa boya. Kuweni makini kabisa, angalieni hapo, mwangalieni huyo binti alovaa blouse kitopu cha rangi nyeupe, anapelekwa kwenye maji marefu. Na mimi sikukwepesha kabisa, nikaa bado niko naye care kabisa kufuatilia kujua ni nini wanachoenda kumfanya huyu binti. Ewe mzazi, kama ndo binti yako, kama ni mdogo wako, kama ni mjomba wako, kama ni nani yako, angalia matukio ambayo anayofanyiwa huko bichi. Wewe upo nyumbani umerelax, umemruhusu huyu aende bichi, na ndo matukio ambayo anayofanyiwa huku. Ona kundi la vijana linalomfuata huyu binti na wanamforce kabisa kwenda kwenye maji marefu wafanye wanayoyataka. Jamani wazazi, kuweni makini. Mi bado nitaendelea kuposti hili mpaka nione mwisho wake. Na tukio hili kuna baadhi ya maskari waliona, walifuatilia, na niliwasifu sana maskari wa Beach Coco huku wako makini sana. Na hili tukio hili ni kabla ya maskari kufika hapa. Umeona kuna tukio ambalo lilotokea kubwa sana, askari akashtuka na akawakamata hao watu. Endelea kufuatilia na kuangalia na utaona tukio zima. Mimi nikuache kwanza hapa kidogo uangalie na uenjoy. Umeona bwana? Umeona kama hapa tukio hili wanamforce kumvesha boya huyu mtoto wa kike, na bado wanamlazimisha kumpeleka kwenye maji marefu. Binti japokuwa hataki, lakini wanazidi kumforce. Na hapa namuona kama mbaba huyu mtu mzima nao sijui yuko miongoni ya hawa vijana ama la. Na bado binti anaendelea kusukumwa, anapelekwa tena kwenye kina kirefu, umeona, ili wakafanye ya kwao. Jamani wazazi, hebu angalieni ili tukio kwa makini mwanzo mpaka mwisho. Usipeleke mbele, usipozi, na hakikisha uwe na bando lako la kutosha ili uangalie tukio zima, matukio yote wanayofanyiwa watoto wenu huku bichi siku za sikukuu. Jamani, ni hatari kabisa. Mimi nimeamua kuwaletea mambo haya makusudi ili mfahamu matukio yote yanayofanyika. Na kama mtanichukia sawa, na kama hamtonichukia basi inshallah Mwenyezi Mungu awabariki. Na wapenda wote, na ninafanya hivi si kwa nia mbaya, nafanya hivi ni kwa nia nzuri kabisa. Muwakinge watoto wenu wakija huku bichi huwa wanafanyiwa mambo mabaya, kama unavyoona hapo binti anavyojishikashika na hiyo nguo. Umeona kuna vitu vibaya sana vinawatokea hapo, kuna vitu vibaya sana vinawatokea hapo huko bichi. Jamani wazazi, kuweni makini sana. Umeona kama hapo napoona askari hapo anakuja, huku sasa ndo kuna hilo tukio ambalo limetokea. Askari anaanza kufukuza watu baada ya kuona tukio baya limetokea, na watu wakaanza kushangaa ni kitu gani kilichowafanya mpaka maaskari wanafukuza watu kwenye maji. Kuna watu wale kule umewaona kabisa wako mbali kule na ambao wanaitwa na askari, wale ndo walikuwa wanafanya vitendo vichafu, na watu wameenda kuwashtaki Kwa maaskari, wakaita maaskari na wanataka kukamatwa. Wale pale umeona wale ambao ndo wa mwisho kutoka kabisa, wako mbali kabisa kule, wale ndo wamegoma kutoka na wanaona aibu kutokana na matukio ambayo wanayofanya. Umeona hapa wanafukuzwa wote kabisa, wanafukuzwa na wale waliofanya tukio ni wako kule. Subiri niwaletee, kuna hawa hapa na kuna wengine hawa hapa na kuna wengine kama walikuwa upande huu hapa huu, ukiachana na hawa ni hawa hawa wanaona aibu hawa. Na bado kwa upande mwingine tena kuna wengine kwa nitawaonesha hawa. Umeona sasa hawa watu wote wamefukuzwa, lakini hawa bado wamegoma kutoka kabisa, kwa maana kuna tukio chafu ambalo wanalifanya na maaskari wamefosi sana kuwaita, hawataki kuja, hawataki kutoka kwenye maji. Umeona kama huyu jamaa naye anamlazimisha udada kumpa boya ampeleke kwenye maji, na wakati askari anawatimua wote kutokana na vitendo vichafu vinavyofanyika humu bichi. Jamani wazazi, kuweni makini sana na watoto wenu, kuweni makini sana na watoto wenu. Jamaa bado kaendelea kumng'ang'ania demu, hataki kumwachia mzee wa tingtang hapo, anachezea kipochi manyoya hapo ya muona tena. Na kuna mwingine huyu hapa tena naye kang'ang'aniwa, hataki kutoka, watu wamegoma. Na kuna kundi lingine hilo hapo haitaki kutoka pia, watu wamegoma. Jamani, kuweni makini sana na watoto wenu, kuweni makini sana na watoto wenu. Hatukatazi watoto kwenda bichi, ila watoto mkienda nao bichi kuweni nao sana makini, msiwaruhusu waende peke yao, na yaani jitahidini sana muwe mnaenda nao, na mkienda nao pia muwe mnawachunga, mnawaangalia mahali wanapooga, wanaoga sehemu salama na sehemu ambayo hamna vurugu vurugu ya vijana wengi. Kama unavyoona hapa, ili kundi la vijana wako wangapi? Vijana wako kama 10 hivi, binti huyu yuko peke yake hapa. Umeona wanamlazimisha kumpa boya na Isa akakataa hapo. Na hapo kuna vitoto kama hivi, vitoto vidogo vinajifunza nini hapa kutokana na haya matukio jamani? Kuweni makini sana, kuweni makini sana wazazi. Nitaendelea kuwakera, nitaendelea kuambia, nitaendelea kusema hili na naomba serikali hili walizingatie sana. Watu bichi sawa wanakuja kuenjoy, ila kuna wengine wanakuja kufanya ufuska huku. Jamani, kuweni makini. Mbona kama hawa wanachokifanya hapa, laiti mngelijua wanachokifanya hawa, aisee ungeshika kichwa juu kabisa jamani. Mbona hapa wanacheka tu, lakini huwezi jua huku chini wanafanya kitu gani. Mimi ndo niliona live kabisa kitu kinachofanyika huku. Kuweni makini na watoto wenu. Usikute huyu binti kaaga maskini ya Mungu anaenda bichi, lakini huku bichi ndio vitendo wanavyofanyiwa hivi. Hivi naomba niulize swali kwanza watazamaji. Mwanamume kamshika mwanamke hivi hali ya kuwa wako wawili wameshikana kwenye maji hivi, hapo anategemea nini? Na watu hawana mahusiano, hawana chochote. Vitu kama hivi unategemea nini? Hapa kuna tukio chafu kabisa ambalo linatokea. Na hapa pia kuna watoto, umeona kuna watoto wadogo wanajifunza nini? Umeona kama hapo kijana huyu anamfuata huyo binti, wako wawili hapo na huyu mwingine watatu tena, umeona hapo anamforce wampeleke kwenye maji marefu. Kwa hiyo baada ya kufika kule watamwambia kabisa, utaki tufanye mapenzi, tunakuacha na boya. Binti lazima atakubali. Kwa hiyo wazazi, bado naendelea tena kuwasihi, kuweni makini na watoto wenu. Huku kuna vijana wa hovyo kabisa, kuna vijana watenda maovu, kuna vijana wachafu wanafanya vitu vya ajabu ajabu jamani. Kuna wengine hapo wamekuja na watoto zao vizuri, naona kama hapa wanawalinda, mbona kama ukaja na mtoto wake anamuogesha, sawa, ni vizuri, sio mbaya. Ila wewe mzazi uliyemruhusu mtoto wako umekaa nyumbani anakuja huku bichi, hali ya kuwa hujui bichi anafanya kitu gani huku, na ni binti yako mkubwa. Kwa hiyo mzazi, kuwa makini sana na mtoto wako, kuwa makini sana mzazi. Na si na wasi na wasi. Mimi kwa leo naomba niishie hapa, niwaachie tu muendelee kuangalia hii video mwanzo mpaka mwisho, maana nikiongea sana sauti itakauka na naona narudia rudia tu maneno ni yale yale, lakini matukio yote ni haya hapa. Endeleeni kuangalia video, na kama unaona mimi nimefanya kitu kibaya hapa nachokifanya hichi, comment hapo chini.
Na kama unaona ninachokifanya ni sahihi na niko good kabisa, yani hamna nilichokikosea, basi comment hapo chini kwa comment nzuri, tunawaruhusu muongee chochote, na kama mtu yoyote labda ana wazo lolote, umeona. Na matukio haya nasikia kwamba comment nyingi sana za video zilizopita nimesoma kwamba sio huku tu Tanzania, sehemu nyingi nimesikia hadi Kenya huko pia mtindo huo upo. Nimesikia hadi huku kwa ndugu zetu Zanzibar pia mitendo hiyo ipo. Kwa hiyo sasa hii jamani, viongozi, maraisi, inabidi hii issue ifuatiliwe vizuri zaidi, iwekwe ulinzi. Sawa, bichi ni sehemu ya starehe, lakini starehe hiyo kuna watoto ambao wanaopelekwa. Watoto huwa wanajifunza nini kutokana na mavazi ya dada zetu wanaovaa wakiwa na watoto wadogo? Watoto wanajifunza nini? Kwa hiyo inabidi si yani kuweke process labda ya kuoga watoto kwa watoto, wakubwa kwa wakubwa, labda wasichana kwa wasichana. Huenda hiyo ikasaidia kupunguza zinaa, kupunguza ubakaji, kupunguza na vitu vingi sana vichafu vinavyotendeka bichi. Jamani, kwa leo naomba niishie hapo. Asanteni sana, na usikose kusubscribe kipindi hichi. Na bado sikukuu zinaendelea, sikukuu zinaendelea, kuna kesho, kesho kutwa na mpaka mwisho, yani mpaka waseme, yani siachi kushuti bichi, mwanzo mpaka mwisho.